Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba itafaa nini upate ulimwengu mzima lakini uipoteze nafsi yako. Maandiko yameandika kwamba itakufaidi nini upate dunia nzima, upate utajiri mkubwa, lakini uiangamize nafsi yako. Hilo jambo huwa nikilifikiria, huwa nakaa na tafakari, najiuliza maswali kwamba je, mimi hapa duniani naingia upande gani? Je, mimi hapa duniani kweli nitaurithi ufalme wa mbinguni? Mimi hapa duniani nimefanya mambo gani ambayo yanastahili taji la uzima wa milele? Maisha yako hapa duniani kuna vitu vingi sana ambavyo ukiviona vinapendeza, lakini kihalisia sio vitu vizuri. Yesu mwenyewe alisema kama kuna kitu chochote ambacho kinataka kukunyima ufalme wa mbinguni, bora hicho kitu kiondoe haraka sana. Akasema hivi kwamba bora uende mbinguni bila mkono, bila mguu, bila jicho, lakini uone ufalme wa mbinguni kuliko kuishia kwenye ziwa la moto ambao haukatiki maisha yako yote. Lazima tufikie hatua wa Kristo, tukifika hiyo point tutafakari, turudi. Ni kweli tunapambania mambo ya dunia, ni kweli kuna wakati miili inatamani ifarijike, lakini kuna vitu kwenye maisha muda mwingine hata kufunga inashindikana. Lakini mwili ni adui mkubwa wa roho. Mungu anabariki roho, sio mwili. Mwili ukiutesa na ukaufisha, unapata nguvu kiroho na unakuwa karibu na Mungu. Ni kweli maisha yetu huwa inafikia hatua presha kwenye mwili, sauti kwenye mwili huwa ina nguvu kubwa, na tunajiona kwamba hakika tutimize haja ya mwili. Lakini nataka nikuulize wewe kijana unayenisikiliza, wewe binti unayenisikiliza, mama yangu unayenisikiliza, baba yangu unayenisikiliza, mzee wangu unayenisikiliza, maisha yako wewe umeyaweka kwenye mikono ya nani? Maisha yako unataka mwisho yaishie kwenye mikono ya nani? Ni kweli kuna mambo mengi ya dunia umepitia, sikatai, lakini kwa nini dakika hii usimkiri Kristo na kukabidhi maisha yake kwake? Kumbuka, ni bora upoteze dunia nzima lakini umpate Kristo, kwa sababu maisha hapa duniani ni ya muda tu, lakini maisha tunakoelekea ni ya milele. Kwa chagua uishi kwa anasa hapa duniani, lakini baadaye uje uishie jehanamu ya moto. Maisha yako hapa duniani lazima uishi kwa maono, kwa kupiga picha ya mbeleni na kugundua kwamba niko hapa leo, lakini baadaye nitakuwa wapi? Nitakuwa na nani? Nitakuwa kwenye ufalme wa nani? Kumbuka, ufalme wa duniani ni ufalme wa shetani, lakini ufalme wa mbinguni ni ufalme wa Mungu. Yesu alishachukua ufunguo wa ufalme wa duniani, lakini shetani anatumia watu wengi kuwadanganya, na mpaka leo amewaweka kwenye ufalme wake bila kujua. Maisha yako hapa duniani, tafakari juu ya maisha yako, mwenendo wa maisha yako. Ni vitu gani ambavyo unavifanya havimpendezi Mungu? Kwa nini usianze kuviacha kuanzia leo? Lakini Mungu amekuumba kwa kusudi gani? Amekuumba umpende, lakini kwa nini unapenda mambo ya dunia? Ameumba umtamani, kwa nini unatamani mambo ya dunia? Amekuumba umtumikie, kwa nini unatumikia mambo ya dunia? Amekuumba mwili wako uwe ni hekalu lake, kwa nini ni hekalu la shetani? Lazima kaa tafakari, jiulize maswali. Nataka nikwambie, sikuhukumu, ila jifanyie uchunguzi, alafu fanya maamuzi sahihi dakika hii. Usipofanya maamuzi dakika hii, maisha yako utakuja kujuta baadaye. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.